Alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Hajjaji ibn Yusuf. Hiki kisa ni maarufu. Huyu Hajjaji ibn Yusuf alikuwa ni mfalme katika nchi yake, yeye alikuwa ni mwadilifu. Uadilifu wake ulikuwa pindipo akikuta mtu amefanya uovu katika mji wake, aqamu alayhi alhad, anamwadhibu pale pale, wala hamwachi eti nitakuadhibu kesho, kesho kutwa, la, hapo hapo anamwadhibu. Siku moja katika kupitapita kwake na askari wake, kafika mahala akamkuta mzee mmoja alikuwa shambani kwake yuafanya kilimo, mambo ya kilimo. Yule mzee namna alivyofunga funga yale majembe ya kulima na vifaa vingine vingine, lakini kawafunga pamoja na punda wanakokota yale majembe. Lakini ulimaji ule, huyo mfalme hajawahi kumuona mtu kama huyo katika mji wake anayejishughulisha na ukulima kama wastahili ile, kwa sababu kwa wakati huo huo mmoja jembe linavyoenda, kuna vifaa vingine vinamwagilia maji, kuna vingine vinakata, kuna vingine vinapanda, kuna vingine vinanyosha kwa muda huo huo, kwa wakati mmoja. Mfalme alistaajabu sana, akamuuliza, hivi katika mji wangu kumbe kuna mtu mwenye ako na akili kiasi hiki? Ama kweli wewe ulifaa kuwa waziri katika nchi yangu, lakini kabla au kukutunuku waziri, kuna chochote unachokifahamu katika Qur'ani? Mzee yule alitikisa kichwa akasema hapana. Hujui qul huwallahu? Mzee akasema hapana, sifahamu. Hujui suratul Fatiha? Alhamdu? Mzee akasema hapana, sifahamu. Mfalme akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika watu, miongoni mwa watu ambao niliona wana akili kweli kweli, kwa ufanisi ulioweza kuufanya, niliona una akili kweli kweli, lakini kumbe ni miongoni mwa watu ambao hawana akili kuliko mtu asiye na akili. Ushanikera tena wewe, nitakunyonga hadharani Ijumaa, nitakunyonga public, watu wamejaa, wametoka masjidi Ijumaa pale, mimi nakunyonga hadharani hapo. Mchukueni mpelekeni lock up. Ni Jumatatu hiyo. Sero awe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Kachafukwa mfalme Hajjaji ibn Yusuf. Akaendelea na safari. Kuendelea na safari, ghafla anakutana na mtoto mdogo kabisa miongoni mwa hawa watoto ambao tunawaona hapa, mdogo kabisa, ana kibegi chake yuenda madrasa. Wewe mtoto, hujambo? Si jambo. Akasalimia. Unamjua Hajjaji ibn Yusuf? Mtoto akasema naam, namfahamu. Sifa zake? Akasema sifa zake Hajjaji ibn Yusuf, kwanza ni kiongozi mwadilifu katika nchi yetu. Unamjua ukimwona? Hapana, sijawahi kumuona. Hizi ni sifa zake tunazozisikiaga. Ni mwadilifu, akikukuta umekosea hapo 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 yukuadhibu. Ala, unaenda wapi? Nenda madrasa. Unajua kusoma Qur'ani? Naam. Hebu nisomee amma. Mtoto, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun ila akhir al-aya. Aha, mashallah. Hebu nisomee Abasa. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma ila akhir sura. Hebu nisomee alhamdu. Kadri anavyomuuliza yale maswali, mfalme yuazidi kufurahi.
Anafurahi. Lakini ikafika wakati mfalme akamwambia inatosha, wewe nitakupa zawadi. Zawadi gani? Utasema mwenyewe. Leo nakupa ID kadi ambayo siku yoyote, saa yoyote, muda wowote uje Ikulu. Mfano Mama Samia akuambie wewe chukua kadi hii, ukifika getini kwangu ukiulizwa, ukionyesha kadi hutopingwa, utaingia moja kwa moja. Tunafahamu taratibu hizo eh? Basi yule mtoto kaenda madrasa na ile ID kadi. Kufika madrasa kasoma, jioni karudi nyumbani kamkuta mama yake analia. Mama, unalia nini? Mwanangu, acha tu mwanangu. Mama, niambie unalia nini? Anasema Hajaji. Hajaji kafanyaje mama yangu? Kamchukua baba yako, kampeleka rokapu na anamnyonga Ijumaa mbele za watu. Hajaji huyu huyu amnyonga baba yangu Ijumaa eh. Anamnyonga baba yako kisa kaambia hajui kusoma Qur'ani. Mimi nitamgomboa babangu. Mwanangu usiende mwanangu, wewe si ndio utanyongwa saa hiyo hiyo ukienda, usiende mwanangu. Hapana, nitamgomboa babangu. Jumanne ikafika, Jumatano ikafika, Alhamisi ikafika, Ijumaa watu wameswali, wanatoka msikitini, wamefika nje hapo watu wamejaa. Wamejaa. Bwana yule kapandishwa kizimbani, anataka anyongwe. Mtoto yule kapenya penya mpaka akafika kwa mfalme. Anataka kutoa amri, kibetulio kiti kile bwana aning'inie. Mtoto akasema subiri subiri. Mfalme ashangaa, huyo anayesema subiri ni nani? Kuangalia yule mtoto. Ah, we ni yule mtoto mwenye akili eh? Safi, subiri kwanza nimalizane na huyu mpumbavu, alafu mimi na tutamalizana. Sawa eh? Yule mtoto alimwambia nini? Alimwambia Hajjaj ibn Yusuf, huyo sio mpumbavu. Huyo sio mpumbavu. Huyo ni ana akili sana, huyo ana akili kweli kweli. Kwa nini unasema hivyo? Akafunua shati akamuonyesha mgongo, akamgeukia, akamuonyesha mgongo. Kamwambia, unaona hizi alama unazoziona mgongoni kwangu? Hiyo mijeledi unayoona mgongoni kwangu ni huyo mzee alikuwa akinitandika mimi, alikuwa akinichapa, hataki hata nipate nafasi ya kucheza. Qur'ani niliyokuwa nakusomea juzi ile, huyu mzee ndio asbabu. Leo unasema huyu mzee mjinga. Huyu mzee sio mjinga. Mjinga wazazi wake ambao hawakumfundisha huyo mzee, hawakumpeleka madrasa wakasome. Watafute wazee wake uadhibu. Huyu mzee kanisomesha mimi, kama utamnyonga huyu mzee na mimi uninyonge. Ikawa ni asbabu ya yule mzee kuachwa, kusamehewa. Huu ni mfano hai. Hajjaj ibn Yusuf akasema, mzee namsamehe, na wewe utakuja tena kwa mara nyingine ikulu kwangu, utasema chochote unachokitaka. Huu ni mfano hai ambao sasa tuchukue mimi na wewe. Unashinda nyumbani na watoto wako, watoto wanaangalia katuni, wanaangalia michezo ya hovyo, wanaangalia tamthilia zisizokuwa na maana, wanaangalia michezo isiyokuwa na maadili. Leo eti mtoto akifanya mambo ama vituko vya walimwengu wa sasa, wanasema mtoto wa mjini. Ndugu zangu Waislamu, hawa watoto ndio watetezi wetu siku ya Kiyama. Ikiwa wewe hujafaulu, mfundishe mtoto wako afaulu, akushike mkono, kwa sababu siku ya Kiyama kuna fursa. Mtoto leo akienda peponi, ama wewe ukienda peponi, unapewa gold chance, nafasi walau nafasi 10 kama sitokosea au 9. Unaambiwa ukhtari unaotaka kuingia nao peponi. Hivi utamwacha babako aliyekufundisha, aliyekuhimiza wewe umtambue Mwenyezi Mungu na ukahamasika na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamuru tuyafanye, ikawa ni sababu ya wewe kwenda peponi? Utamwacha babako? Utamwacha mamako? Ndugu zangu Waislamu, tuwafundishe watoto, tuwafundishe watoto, tuwaheshimu mashehe hawa.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wanaosikiliza mazuri na kuyafanyia kazi, lakini pia atujalie tuyasikie yale yakuwa mabaya na tuweze kuyapuuza. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alimin fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفروه.